Anachokifanya sasa hivi Samia anaangalia wale watu wake ambao wanamsikiliza kwa 100%. Akaona Simbachawene ambaye anakemea polisi afai, yeye anataka polisi wake wafanye, waue, wabake wanavyotaka. Wewe Mtanzania mpumbavu usiye na akili ambaye unakubaliana na hiki anachokifanya Samia, ulaaniwe. Sasa hivi ametuletea Makonda. Makonda unakuja kutupangia sisi kwamba eti tusiongee habari za serikali. Serikali which? Sisi hatuongei habari za serikali, tunaongea habari za serikali hii haramu. We don't have serikali. Tanzania sisi tupo kama yatima. Makonda, wewe uliyenyimwa akili ukamiliki makalio, naomba utumie akili sana kutusikiliza. Sisi wa Tanzania tumeamua kupambana na udhalimu na ushenzi mnaofanya katika serikali yenu haramu, kwa sababu sisi bado tuko ndani ya hii nchi, tumewakataa, lakini kwa kuwa tuko ndani ya hii nchi mnaamua kutufanya vile ambavyo mnataka. Nataka tu kila mmoja afahamu kwenye hiyo kabineti yenu na huyo mama yenu huyu ambaye anawatuma kufanya ushenzi na uchafu kwa raia. Sisi hatuwezi kufata upumbavu na maelekezo yote ya kishenzi ambayo mnayatoa. Sisi hatutoyafuata. Hatutoyafuata. Na sasa hivi tuko serious kweli kweli. Makonda, sisi hatutofuata. Hatutofuata. Yaani Makonda, kwanza wewe unaamua, umeshapewa, mnapeana huo uwaziri na huyo mama yako sijui mnapumzika pamoja huyo, mnapeana hayo uwaziri wenu feki huo, unakaa na kujiropokea. Who are you Makonda? Kwamba wewe umebeba vichwa vya Watanzania wote, ni hao hao wajinga ambao watakusikiliza. Tunachokitaka sisi sasa hivi, tunataka serikali ambayo iko huru. Tunataka serikali ambayo inafata katiba ambayo sisi tunaitaka. Teka teka naona mnaendelea nayo, mnamteka watu kwa nguvu sana. Mmeona Simbachawene anapokea, mmeona hawafai. Sisi tumechoka. Mnajua tunachokitaka. Mnakwepa katiba, rasimu ya katiba ya Warioba, kwa sababu mnajua ile ndio inawalinda kwenye uchafu na upumbavu wenu mnaofanya kwenye serikali yenu. Sasa sisi kama sisi tumeamua kujitolea kwamba ni lazima kila ambacho tunataka kifanyike kitafanyika, kwa sababu sisi ndio wenye nchi. Yaani hilo msijisahau. Sisi ndio wenye nchi. Na hawa watu ambao mnakuwa mnawateka, kisheni kwamba mnawateka na mnafanya mlote mnafanya, lakini watu wanarudi salama. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunakitaka sasa hivi. Sasa hivi ndio kitu ambacho tunakitaka. Mnataka polisi waendelee kuwa huru kwa ule ushenzi ambao wanaufanya. Mnataka wasisumbuliwe. Samia hutaki wasumbuliwe, yani hawasumbuliwe. Unataka kumweka mjinga mjinga na mpumbavu mpumbavu kama wewe ambaye atafata ule ujinga unaofanya. Ndicho unachokitaka. Simbachawene, nilikwambia hautoendana na hawa watu. Yaani kitu ambacho unakifanya kilikuwa ni tofauti kabisa ambacho, yani macho yako ni tofauti kabisa na kile unachokifanya. Simama upande wa haki. Mimi na wewe nani mkubwa? Mimi binti mdogo na maisha magumu, ninasimamia haki na kuipambania. Wewe ambaye Mungu alishakubariki na una maisha tayari umeshaishi, unaogopa kufa. Simama kwenye haki. Halafu kama utakufa ufie kwenye haki, afu uone kama Mungu atakuacha. Kwa sababu unachokifanya hapo ni kulinda maslahi. Hauumii, hauoni aibu kwa age uliofika. Unapambania hayo unayoyapambania sasa hivi. Unayapambania hayo, yaani unapambania ugali. Sasa hivi unapambania ugali. Mbona ushavuna vingi sana vya kutosha? Mbona ushavuna vingi? Sasa hivi simamia tu haki. Karibu huku tupambane. Karibu tupambane, tusimamie haki. Hautaki kusimamia haki. Unataka kuendelea kuumiza watu. Hutaki. Jitoe kwa heshima yako. Hapo unajua ni heshima sana ungejiuzuru wakati ule tunakushauri. Ingekuwa ni heshima kwako. Unang'ang'ania nini sasa hivi? Ni pesa huna ya kusomesha watoto au ni ya nini? Hiyo pesa ya laana itakusaidia nini ambayo wewe unaitafuta sasa hivi? Itakusaidia nini? Shauri yako. Heshima ni bora wakati mwingine kuliko kitu chochote. Sasa hivi Samia anataka watu ambao yeye ana uwezo wa kuweka kwenye mkono wake na wakasikiliza kila anachokifanya, kiwe kibaya au kizuri, ndio watu wanaowataka. Mtu ambaye yani uko kwenye hii serikali haramu alafu unasema unamcha Mungu. Mungu yupi?
Yaani viongozi wote mlioko ni wapagani na ni mashetani tu kama mashetani wengine kwenye hii serikali haramu. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anamcha Mungu anakuwepo kwenye hii kabineti ya Samia. Hayupo anayemcha Mungu ambaye anasapoti mauaji, ubakaji na uwaji na uteswaji, kuwapa watu kesi, hayupo. Tutapambana. Tutahakikisha tunapambana. Na mwisho wa siku tutaona kama Mungu anamwacha mwenye haki na kumlinda mdhalimu. Tutapambana. Sisi tumesema tutaisimamia haki mpaka pale ambapo itapatikana, no matter what. Tutaisimamia haki. Kila la heri. Nyinyi endeleeni tu kulinda huo ugali wenu na pesa ambazo sio za haki, zinazonuka damu za watu wasio na hatia. Makonda wewe, Makonda, Makonda wewe kisabengo na akili zako mbovu hizo. Wenzako wamepewa akili, wewe umemiliki makalio. Kichwani hamna kitu. Wewe si ndio ulivamia Clouds wewe? Unadhani tumesahau? Afu leo unapewa idara ya habari. Unakuja kutulopokea upumbavu kwa sheria ipi? Katiba ipi? Kwa hiyo nyinyi katiba mmeshaikanyaga chini. Hata hiyo mbovu usiyofaa mmeikanyaga chini. Tutaandika habari za serikali na hakuna kitu utatufanya. Hichi ndio kitu ambacho tunakugarantii. Na sasa hivi tutahakikisha tunaongea. Jamani, mwenye taarifa yoyote kuhusu hao viongozi na serikali anione inbox. Tutaongea kila kitu kinachohusu serikali. Yaani muue watu, mteke watu, tunyamaze. Serikali ndio inaua, kwa hiyo tusiseme kwa sababu serikali ndio inaua. Mkiteka mtu tutasema, mkiua mtu tutasema. Ushenzi ushenzi wote mnaofanya, miradi imesimama, mnakula pesa na familia zenu, mnajaza makalio na matumbo yenu, sisi tutasema. Hatutonyamaza. Na hakuna kitu utatufanya. Makonda, hakuna kitu utatufanya. Hakuna. Utaishia tu kuropoka ropoka na kuumiza umiza watoto wa watu. Lakini tunakugarantii hakuna kitu utatufanya. Kisasi kiko karibu sana. Tutalipa kisasi. Hatutokubali. Tuoneni kama wajinga tunaenda tunarudia rudia haya maneno, tunaongea ongea, mnatuona kama sisi mafala, kama sisi wajinga, wapumbavu, lakini nataka niwaambie kwamba siku zimekaribia sana. Tutalipa kisasi. Tutalipa kisasi. Mnaweka nguvu kwenye kumtafuta Cecilia. Kwa nini hizo nguvu msizitumie kwenye kuimarisha ili taifa likae vizuri? Mkaweka tume huru, yani mmeacha majukumu yenu, sasa hivi mnadili na vitu vya kipuuzi. Mnaanza kumtafuta Cecilia wa nini? Mimi nina shida gani? Mniue afu mpate faida gani? Mnadhani Mungu anaweza kuruhusu watoto wake wauawe wote? Mtaweza kuwaua mtakaowaua, lakini kuna wale ambao Mungu anawaprotect mpaka maono yamekamilika. Hamtowamaliza kizembe. Kadri mnavyozidi kuteka watu ndivyo ambavyo wanakuja wengine wapya wazuri ambao wanaisemea haki. Makonda, stupid, puzi, acha kabisa kutukemea kemea, acha kabisa kutupa masharti ya kipumbavu. Yaani wewe uache kabisa kutujia na kutufokea. Sisi tutaandika habari yoyote. Tutaandika. Na hizi picha za tarehe 29 Oktoba hatujazitoa zote, tunaendelea kuzitoa mdogo mdogo. Tutazitoa tu.
Ya, kama ulivyomsikiza mwanadada huyo akizungumza kuhusu Samia ama jeshi la polisi, sana sana Muliro na wengine ambao wanafanya zile jambo ya kuwaangamiza ama kuwasinya wale wananchi wa Tanzania. Na ameweza kuzungumza kwa uchungu akisema kwamba Samia hataki mtu yeyote ambaye anatetea mwananchi, na kwa vile yule mwanasiasa ambaye aliweza kutolewa kwenye cheo lake na kupelekwa na kuondolewa katika wizara ya uwaziri, amesema kwamba ni thibitisho kwamba Samia hataki mtu yeyote ambaye anatetea wananchi. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema mwanadada huyu kuhusiana na Samia. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe, Na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema.